Majadiliano ambayo yatakuwa yanaenda moja kwa moja katika redio kadhaa hapa katika kaunti yetu hii ya Mombasa, sawia na eneo zima la Pwani, na zaidi kuweza kusema Bwana Gavana, assalamu alaikum na minal aidin, na karibu sana katika kikao kama hiki.
Asante sana.
Bila shaka nataka kuweza kutambua pia uwepo wake MCA eneo la Old Town Bwana Abdurrahman Hussein, karibu sana katika kikao kama hiki, na naeleza kuwa pia itakuwa tunaungana pia na mgeni mwingineo ambaye itakuwa ni MCA maeneo ya Tononoka, kama nitakuwa sijakosea. Inshallah, karibu sana. Siko peke yangu, naitwa Seif Mgaisi, niko na mwenzangu Bwana Rashid. Karibu sana Bwana Rashid.
Asante sana. Nafahamika kama Mjomba Rashi kutoka Sauti ya Pwani FM. Kumbuka matangazo haya gavana yatakuwa moja kwa moja katika idhaa mbalimbali hapa kaunti ya Mombasa, ikiwemo Baraka FM, Radio Rahma, Msenangu FM, Radio Salam, Sauti ya Pwani, Radio Kaya, Sheikh FM na Pwani FM. Bila shaka pia atakuwa live kwenye YouTube na kurasa mbalimbali za Facebook za gavana.
Bila shaka msikilizaji na mtazamaji, karibu sana. Bila shaka tunajipata katika kikao kama hiki Bwana Gavana, baada ya kuwepo kwa hali ilivyokuwepo ya jengo lile katika maeneo ya Fayaz pale Kilifi. Je, tumejipata vipi hapa tulipo na kikao kama hiki?
Kuna ripoti ambayo kwamba itakaoweza kutolewa. Tushapata ripoti ya kwanza, lakini ripoti ya ukamilifu tutaweza kuiweka bayana baada ya usalama kuweza kuwekwa. Tuzingatie hapa tulipo sasa hivi kuna umuhimu wa tuwe na usalama wa watu wetu. Wale ambao kwamba ni maspecialist katika mambo haya wameangalia lile jumba lilipoweza kuanguka, ghorofa moja nzima imeingia chini ya ardhi. Kutoka jana hadi leo limeshaweza kuinama tena kwa sentimita nyingine mbili. Kusema ya kuwa tutatumia njia za kawaida ya kuwatafuta kreni ama tafuta watu na tindo ni kutafuta maafa ya binadamu kuweza kufariki. Na ndio maana baada ya kuweza kushauriana na mainjinia kutoka serikali kuu, mainjinia ambao kwamba ni wa kibinafsi, ikaafikiwa ya kuwa ni lazima tuweze kuingiza jeshi. Njia ambayo kwamba itakayotumika kuweza kuliangusha hili jumba inajulikana kama controlled demolition ama explosion. Yani wataingia wale wanajeshi waweze kuweka vile viripuko katika maeneo ya ile nyumba, na baada ya hapo litakuwa limepangwa jinsi ya kuweza kuanguka, lianguke kwa upande gani. Sababu gani? Kwa nini tuwe na tahadhari? Mripuko ni mripuko. Hakuna trial ambayo kwamba imeweza kufanywa ya kwa watu wamefanya exercise ya jumba hili kuangalia jiwe litaanguka njia gani, glasi itaanguka njia gani. Wale wenyewe ambao kwamba ni ma-experts wametupatia mita ambazo kwamba binadamu akiwa yuko pale katika mita zile, kuna uwezekano mwili wake utakuwa ni ngumu. Kisha mapana kidogo zaidi itakuwa sasa yule binadamu ameumia hali yake ya ndani, yakiwemo zaidi mapafu. Upana zaidi kuna athari haswa kwa watu wazima na watoto. Ule mripuko utakuwa si mripuko wa kawaida na si mripuko ambao kwamba watu wameweza kuzoea. Kuna masikio kuweza kupata tatizo haswa watu wazima na watoto. Kutoka pale yale mabomu yatakapowekwa ni takriban kilomita 1.2, na hii imeangaliwa kwa mujibu wa kidunia ya kuwa ikiwa jambo kama hili linafanywa kuweza kuweka usalama. Pili, kando na masala ya kuwa kutakuwa na ile sauti kubwa, jiwe ama glasi ikiwa itakuwa ni yenye kuruka ikaweza kumwangukia mtu, Kwa sababu alihisi ya kuwa yeye yuko mbali ama alihisi ya kuwa hataki kutoka pale, lile jiwe hata kama ni dogo, kwa sababu ya nguvu ambalo kwamba litakuwa lenye kuweza kuruka, linaweza kuathiri mtu, kumuumiza ama kuweza kumuua. Glasi ikiwa ni yenye kuripuka, haitochagua sehemu gani ambayo kwamba itaweza kumwingilia mtu. So tunasihi na tunafanya haya kwa minajili ya usalama ya watu wetu. Kwanza saa 12 watu wawe tumetoka majumbani mwetu. Biashara tukisema kuanzia pale maeneo yale ya Fayaz tunaenda paka sehemu ya Marikiti, upande huu mwingine tunaenda paka Pakistani, upande ambao kwamba mwingine tunaangalia hii area ya Tononoka na sehemu ya Bondeni pia vile vile. Lile ambalo kwamba itakuwa ni lenye kusaidia, kwanza tukumbuke haya tunayafanya ni kutahadhari. Ni bora kesho tuwe wenye kuzungumza kama sahihi ya kwa hakuna athari iliyotokea, lakini tuliweza kujikinga, kuliko kusema ya kwa hatukujitahadhari, hatukuambiana, tukawa ni watu ambao kwamba wameweza kupoteza maisha yao ama watu wao wenye kupata majeraha. Wasia wangu kwa wakazi wa Mombasa, tuwache kuanza kutiana wasiwasi zaidi. Kutoka nilipotoka mpaka sasa nimekuwa nikisikia wengine wanauliza ya kwa je, maeneo ya majengo, maeneo tumeweza kueleza wazi, sio Mombasa nzima ambapo kwamba itakuwa yenye kuathirika. Upande wa bridge, sio kwa ile bridge inaweza kutikisika na ikaanguka. Bomu likipigwa linakuja na mvuke. Ule mvuke ukipiga na kuna magari ambayo kwamba yako katika bridge, uwezekano na ule mtikiso na ule mlio, uwezekano wa wewe kama dereva kuwa utakuwa una lose control ama hutoweza kuzuia, uko juu zaidi. Na ndio tunasema ya kuwa tuna watu maaskari na inspectorate ambao kwamba watakuwa wako pale. Ikifika time ambapo kwamba sasa hivi tunaanza kuripua pande hii na pande hii, magari yote yatakuwa ni yenye kusimamishwa. Ikiwa itawezekana, watu ambao kwamba wanataka kuvuka wavuke mapema sana, ama ikiwa itawezekana pia tuache kutumia njia ile na kuvuka kule. Sababu nyingine na tumeelezea ya kuwa itakuwa ni bora zaidi, hususan katika maeneo haya, watu wenye kuishi katika majumba ya juu waache madirisha yao wazi. Kwa sababu ya kuacha madirisha yao wazi, ule mvuke ukija hauji ya kuwa unakuja kama kupapasa, unakuja na mshindo. Ukija na mshindo, dirisha likiwa wazi na ni la kioo, la glass, uwezekano wa kupasuka ni juu sana. Ukipasuka vile vioo, kuna vioo kuingia ndani ya nyumba, kisha pili kuna vioo kuweza kuruka kwenda kwingine na kuathiri watu. Narejelea tena ya kwa haya ni mambo ambayo kwamba ni experts, watu wa jeshi ambao kwamba wamekuja, tumeshirikiana na wao, wamepima. So sitaki hii itumike ya kuwa kesho tunasema ni siku ya mwisho katika Mombasa, lakini ni bora tuwe ni wenye kujitahadhari kuliko kutoambiana, kuliko kuweka mipangilio. Kama uongozi ni jukumu letu kuweza kuhakikisha ya kwa usalama wa watu ndio msingi bora zaidi. So I hope nimeweza kuyaelezea na Kuna wengi wanauliza maswali mingi, na nikaonelea itakuwa ni bora badala tu kusema ya kwa tunatoa karatasi moja, musikize kutoka kwa viongozi wenu. Tumekaa tukajadiliana, tukashirikiana. Mungu asijalie, lakini tumefanya mpangilio. Kwanza Coast General imefungwa na wale wagonjwa wote ambao kwamba si mahatuti wamepelekwa kwengine, wale mahatuti pia wamepelekwa sehemu nyingine, hospitali nyingine. Lakini wafanyikazi wa idara ya county ambao kwamba wako katika department ya health, madaktari, manasi watakuwa kazini kesho. Tume enforce hospitali ya Kadarbai na hospitali ya Chuda. Mungu asijalie lolote likitokea, tuwe na area ambayo kwamba ya kwanza kuweza kuweka ile emergency. Tumeweka sehemu kadha katika maeneo yale ambayo kwamba kutakuwa kuna standby ambulances, ili ikiwa kuna jambo lolote zile ambulances zinaweza kuwabeba wale ambao kwamba ni watu wanaohitaji kuweza kupata usaidizi. Pia vile vile tumesema kwa pale Star of the Sea, ikiwa kuna mtu yoyote pengine mtoto amepotea ama jambo lolote limeweza kutokea, tumeweka center pale Star of the Sea as a center for the public, ili wasiingie katika mji kuanza kuulizana, lakini bora itakuwa ni nje. Narejelea tena, narejelea tena na tena, hatusemi ya kwa kesho mlipuko utakuwa ni wenye kuumiza, lakini mita fulani kutoka pale mabomu yale yatakayowekwa, kiumbe chochote kitakayokuwa pale, basi lile bomu likiweza kumalizika na yeye binadamu tutakuwa hatumuoni tena. Kisha baada hapo mita nyingine kadhaa, dalili ya kuwa utakuwa undani wako umeumia, hususan mapafu, itakuwa iko juu sana. Kisha kando na hayo sasa, mbele zaidi kidogo kuna sauti, hususan kwa watoto na watu wazima, ambao kwamba ile sauti inaweza kuwapatia matatizo ya masikio. Sababu ya kusema kwa iwe kilomita 1.2 ni glasi, mawe, vipande vya chuma, kwa sababu ya ule uzito wa yale maripuko. Tunaomba ya kwa ule mripuko uweze kwenda vile ilivyopangwa na wale ambao kwamba ni ma specialist katika jambo hili, lakini lisiwe la kutokea ikiwa kuna mripuko, ikiwa mawe yatakuwa ni yenye kwenda katika njia nyingine, hatutaki mtu yoyote aweze kuumia katika shughuli hii. So tunaomba na nasihi tena, cooperation ya kila mmoja itakuwa ni muhimu. Na ikiwa kuna maswali yoyote mengine, lakini pia nitakuelezea kuna emergency line ambayo kwamba tumeiweka, kesho itakuwa iko open 0707 911 911, 07 07 0707 911 911, 0707 911 911, 0707 911 911. Ikiwa kuna jambo lolote, hospitali ambazo kwamba tumeziweka za karibu zitakazoweza kudeal na jambo la emergency, tumeweka Kadarbai na Chuda. Tumeweka ambulances katika sehemu 6 tofauti katika maeneo yale ambayo kwamba zitakuwa ziko standby. Kutakuwa na mapolisi, kutakuwa na watu wa inspectorate, kutakuwa na katika baadhi ya sehemu nyingine pia kutakuwa na wanajeshi kuhakikisha ya usalama wenu. Usalama, tusiwe ni wenye kufikiria ya kwa tukiwa ndani ya majumba, tukiwa ndani ya sehemu za biashara, hayatoweza kutuathiri. Hatutaki athari ya aina yoyote iweze kuwafikia watu wetu.
Bila shaka Mheshimiwa Gavana, haya mapendekezo ya watu ambao watakuwa ama kikosi ambacho kitakuwa kinabomoa jengo kama lile, na kwa ushirikiano na nyinyi kama kaunti, je, mmejiandaa vipi tukitilia maanani kwamba sehemu lilipo jengo kama lile chini pale madhabahu kuna vijana wa radarada tayari hapo?
Tayari kuna mapolisi ambao kwamba wametumwa katika sehemu zile Waweze kuondoa wote katika maeneo yale.
Labda utaniwia radhi kidogo, nitataka kumshirikisha MCA husika bila shaka katika eneo lile la Old Town. Labda hali halisi iko vipi? Maanake ni masaa takriban 8 kwa zoezi hili kufanyika.
Awala mwanzo kabisa nadhani gavana ameweza kuizungumzia kwa njia ya kueleweka na njia ya ufasaha zaidi. Pengine yangu niweze kusisitiza na niseme kwamba haya mapendekezo ambayo tunatoa ni tahadhari, isiwe ni